Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kukupenyezea kupitia Majanta Online TV. Sasa mara baada ya sakata kubwa kabisa la wananchi Young Africans na Feisal Salum Feitoto mbele ya Azam Football Club ambao wanatajwa kumnyatia mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto. Sasa ubabe ni ubabe na unyama ni unyama ambao umekuwa pia ukiendelea, na hivyo ni mara baada ya Young Africans kuweza kutuma ofa ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji wawili katika kikosi cha Azam Football Club, na moja kati ya wachezaji ambao walionekana kuwasumbua sana katika mchezo wao uliopita wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, Kipre Tchetche Junior, lakini pia James Akaminko ni moja kati ya wachezaji ambao Young Africans wameweza kutuma ombi la kuweza kuwafanyia transfer wachezaji hao wawili. Pengine hii wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda ni ishu ya kuweza kulipa kisasi na uongozi pia wa Azam Football Club kupitia bodi yetu inataka kuja, wameweza kutoa taarifa kwamba akisema bodi yao inataka kuliweka mezani na kuweza kujadili kuhusiana na ishu nzima ya CEO wa Young Africans Interim Team ambaye aliweza kutuma barua kwa sababu football ni biashara na wao kama wakiliziana basi wanaweza wakafanya chochote na wakaweza wakafanya biashara pia ya kuweza kuwahamisha wachezaji hao. Sema tumepokea barua na tumeshawajibu kwamba duniani kote hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Tukimaliza mechi yetu na Mbeya City tena tutakaa pamoja na kama viongozi na kuweza kujadili biashara hiyo. So ni moja kati ya taarifa ambayo ya ndani zaidi kutokea katika kikosi cha Azam Football Club bana, ni taarifa ambayo Young Africans wanataka kuifanya usajili wa Kipre Junior na James, moja kati ya wachezaji ambao pia walikuwa wakiwasumbua sana ni pamoja na James Akaminko. Kwa hiyo huenda kama watafikia makubaliano basi lolote linaweza likatokea. Hakikisha unakaa karibu na Majanta Online TV, lakini pia una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.